Wako Bwana wa kunena na mioyo yetu. Wewe Bwana, tunakuomba ukatukuke kupitia neno lako Bwana, ukaachilie mafunuo yako e Jehova. Wacha Mungu sauti yako Bwana ikashuke katikati yetu, na Mungu wa mbinguni isipite bure, kwa sababu Jehova una sababu ya kila mmoja. Niliyesimama Mungu, sina ujumbe wowote juu ya wateule wako, bali ni mtu mwenye madhaifu na nisiye na nguvu yoyote wala mamlaka yoyote. Naomba wewe mwenyewe utukuke ndani yangu, ukapate Bwana kujitukuza kupitia mwili huu wa damu na nyama, ambao ni mwili uliouisha wewe katika ardhi, na huu mwili ukapate kutukuza wewe majira haya. Wacha Mungu ukajitukuze Bwana, ukanitumie kama chombo chako, nami Mungu nikapate kupaza sauti kwa ajili yako e Jehova, kwa Yesu Kristo Bwana wangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama nilivyotangulia, majina yangu ni Paul Bondo na Kristo Yesu huyu ni mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule wa 2009. Mimi nilikutana na Yesu nikiwa mji huu wa Mombasa, nikiwa nimeshindwa sana na mambo mengi, nililemewa na dhambi nyingi ambazo zilikuwa zimenitenga na uso wa Bwana. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu licha ya umbali niliyokuwa nimeenda, Bwana hakuniacha, bali alipendezwa nami kwamba aweze kunipa neema hii ya wokovu ambayo ni kwa neema tu, wala si kwa nguvu zangu. Nikisimama hapa ni ushuhuda ya kwamba Yesu anaokoa, analinda. Aliniondolea hofu ya kuogopa wachawi, ya kuogopa maisha, na akanipa ujasiri wa kutembea na yeye. Basi nikiwa katikati yenu ni mwenye dhambi yule yule ambaye naendelea kupiga vita vya kwenda mbinguni. Bwana ameendelea kuwa mwema, akiendelea kunionyesha manyonge yangu na kuendelea kutubu na kukaza mwendo katika safari hii. Asubuhi njema ya leo nasimama mbele yenu kuwaletea ujumbe wa Mungu, ujira wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nawaletea ujumbe huu wa ujira wa Mungu kwa sababu Mungu ana malipo ama ana ujira wa kila mtu aliyemweka katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi ambavyo kuna ujira ambao hutokana na mwanadamu, basi nasi tujue kwamba kuna ujira wa Bwana ambao yeye mwenyewe hulipa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ujira wa Bwana ni ujira ambao hauna mapendeleo kamwe, haufananishwi na ujira wa mwanadamu ambao huwa unaenda kwa viwango ama huenda usilipwe sawasawa na matendo yale uliyofanya ama kwa kazi ile ambayo umeifanya, kwamba haiwezi kulinganishwa na malipo yale Mungu anaweza kukulipa, kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Tukilinganisha na wanadamu jinsi wanavyolipa, si sawasawa na vile Mungu hulipa. Mwanadamu ukamtendea wema, usitazamie kulipwa mema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ukiyatenda mema, basi Mungu atakulipa mema mara mbili, mara tatu, mara nne, hata 100 zaidi, kwa sababu Mungu hupendezwa na mema ya wanadamu ili akapate kujitukuza kutenda mema katika maisha yetu. Na hivyo basi wewe pia ukitenda maovu utarajie kwamba yule Mungu ambaye atakulipa atakulipa sawasawa na udhalimu wako wa yale maovu uliyoweza kuyatenda. Kwa kila kipimo ulichofanya utalipwa jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unavyofanya utarajie malipo kwa hayo, yawe ni mazuri kwa Mungu utapokea mazuri, yawe ni mabaya utarajie kutendewa maovu, kwa sababu kinywa cha Bwana ni kinyume cha watenda dhambi wote wanaotenda maovu wakiwa hawajui kwamba kunaye Mungu anayelipa kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ambayo tumesomewa katika kitabu hiki cha Ufunuo ni maneno, yani ni ufunuo wa Yohana, Na si ufunuo wa Yohana tu, bali tukisoma katika kitabu hiki katika mlango wa kwanza, hapo inaeleza vizuri mstari wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba haya ni mafunuo ya Yesu Kristo, yani ambayo Mungu aliweza kumpatia Kristo kwamba akaweze kuyaeleza kwa watumwa wake ili wakapate kuyajua mambo yatakayotendeka upesi katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi Yesu akiwa amepata maneno yale kutoka kwa Baba Mwenyezi, aliweza kuyaleta maneno haya kwa njia ya ufunuo kupitia malaika kumpelekea mtumwa wake Yohana kwa mkono wa malaika, na Yohana akaweza kupokea mafunuo haya kuyaleta kwa ajili ya makanisa yale Bwana alikuwa ameyachagua. Bwana Yesu asifiwe. Akipokea maono haya ama mafunuo haya, Yohana mwenyewe alikuwa ni mshuhuda wa neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Na wakati huu ambao maneno haya alikija kwake ama Yesu Kristo akijionyesha kwake, ni wakati ambao Yohana mwenyewe, tukisoma katika hiyo kitabu cha Ufunuo ule mlango wa kwanza, historia ya jinsi Yohana alivyokutana huyu Yesu Kristo, kwamba alikuwako katika kisiwa cha Patmo. Wakati ule Yohana tunaambiwa ya kwamba alikuwa katika roho, ilikuwa ni siku ya Bwana kama leo. Bwana Yesu asifiwe. Naye akiwa katika roho, akitika hali ya utumishi, akishuhudia neno la Mungu na katika hali ya kushuhudia ushuhuda wa Yesu, hapo ndipo Yohana alisikia sauti nyuma yake kama baragumu. Bwana Yesu asifiwe. Ikatokea sauti nyuma yake kama baragumu, na sauti hiyo ikamwambia Yohana, Yohana, kwa maneno haya unayosikia yaandike, ili kwamba maneno haya ukapate kuyapeleka katika makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia Efeso hadi Laodikia. Hayo makanisa saba ilikuwa ni ujumbe ambao amepatiwa kwa makanisa hayo saba. Bwana Yesu asifiwe. Na Yohana akiwa mahali pale akataka kutazama nyuma, tunaambiwa kwamba Yohana mwenyewe akasema alitazama nyuma aone ni nani anayeongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Yohana alipogeuka, Biblia inasema ya kwamba akakutana na vinara vya taa saba vya dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Na katikati ya vile vinara kulikuwa na mtu mfano wa mwanadamu, alikuwa na vazi refu sana kutoka juu hadi chini, na huyo mtu tunaambiwa ya kwamba alikuwa na mshipi wa dhahabu kifuani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika mkono wake wa kuume tunaambiwa ya kwamba yule mtu alikuwa amebeba nyota saba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunaambiwa Yohana alipogeuka na kukutana na yule mtu, alipoona, maana sauti ya yule mtu ilikuwa kama sauti ya maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yohana akaanguka chini kama ambaye amekufa, akasujudu mbele ya yule mtu, naye mtu yule akamwekea mkono akamwambia, usiogope, mimi ndiyo wa kwanza na mimi ndiyo wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Yohana huyu akiandika mafunuo haya si kwa yeye nguvu zake, bali ni kwa Roho yule aliyemshukia wakati ule ambapo alikutana na huyu mwana wa Adamu macho kwa macho. Tunaambiwa sura yake mwana wa Adamu, yani macho yake yalikuwa ni mwali yana mwangaza mkali, sura yake ni kama jua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaambiwa hata nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, na pia kuna upanga katika kinywa chake ukatao kuwili ulikuwa ukitoka katika kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naye akamwambia hivi, vinara vile ambavyo umeviona ni kwa yale makanisa saba ambayo nimekutuma. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi nyota saba ambazo umeziona basi ni malaika wa yale makanisa saba. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi akifika hapa Yohana katika unabii huu wa mwisho ni kwamba sasa ameongea, ametosheka. Alitembea katika makanisa, Akawapasha habari zao. Akifika hapa alikuwa anahitimisha ya kwamba nimenena, nimetosheka. Yale waliosikia wasikie, na wanaotaka kuendeleza uovu waendelee. Ndio pale anasema ya kwamba wanaotaka kutenda maovu waendelee kutenda maovu, lakini watakatifu wa Mungu waendelee kutakasika. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amefikia hapo kwa sababu kila kanisa lilikuwa na ujumbe wake. Kila kanisa lilikuwa na habari zake ambazo Mungu alikuwa ameziweka ndani ya mtumishi wake Yohana kuwapelekea, ili kwamba wajue kwamba matendo yao wanayoyafanya watarajie malipo ya yale matendo wanayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wale alikutana nao katika makanisa akasema, hapa basi mwenye ni vuguvugu, hamko baridi wala hamko moto, na hivyo basi kinywa cha Bwana kitawatapika. Bwana Yesu asifiwe. Wengine akaona kwamba wameuacha upendo wa kwanza, wameweza sasa kurudia hali ya kutopendana, watu ambao sasa wamejaa dhihaka. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wakarudi kuwa wadhulumiaji. Haleluya. Ndio pale anasema sasa imefika ni wakati usikie ya kwamba mwenye anayesikia ashike sana alicho nacho, kwa sababu Bwana anakuja na ujira wa haki wa kila mmoja, kwamba akulipe sawasawa na matendo yako. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Warumi 4:4, Biblia inasema ya kwamba unapofanya kazi haihesabiwi kwamba ni neema, bali ni deni kwa yule mtu unayemfanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo wewe ukimfanyia Mungu kazi una deni la kwamba Mungu akulipe kwa yale unayoyatenda. Haleluya. Hivyo hata wewe ukimfanyia mwanadamu kazi ni kwamba umemkopesha nguvu zako, hivyo kwamba unatarajia kwamba akaweze kukulipa wewe kwa ile kazi umeifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama jinsi ilivyo, wanadamu hawalipi sawasawa na mwanadamu na Mungu, kwa sababu huenda kwa ranks. Tunasikia kwamba kuna job groups fulani, huyu atalipwa hii, huyu atalipwa hii, huyu atalipwa kulingana na masomo yake, huyu ni sijui anakaaje, huyu anakaa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu haangalii ranks katika malipo yake, ya kwamba analipa sawa sawa kwa kila mtu, kwamba hakuna mchungaji, hakuna mwimbaji, hakuna wahubiri, hakuna waumini, wote watapokea sawa sawa kama jinsi Bwana anavyotaka. Haleluya. Kwa hivyo ujue ya kwamba malipo ya Bwana hayana ubaguzi. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 20 inasema ya kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu wa nyumba aliyeweza kutafuta watu wakafanye kazi katika mzabibu, shamba lake la mzabibu. Haleluya. Na wakati alipokutana nao, wakaja wa kwanza asubuhi, akaweza kuwaajiri, wakaelewana malipo kwamba ataweza kuwalipa dinari. Haleluya. Lakini ilipofika saa 3 akaenda sokoni akakuta wengine bado wamesimama hawana kazi. Akawauliza, mbona mmesimama? Wakasema hatuna kazi. Akawachukua akawaingiza shambani kwake wakalime. Ilipofika saa 6 akarudi tena wengine akawaona. Saa 9 akakutana na wengine, wote wakaajiriwa siku moja. Saa 11 akakutana na wengine na wote wakaweza kuajiriwa katika shamba lile. Haleluya. Sasa wakati wa malipo ilipofika jioni, yule mtu akasimama akawaambia watumwa wake, basi muanze kuwalipa watu hawa, lakini muanze kulipwa na wale walio wa mwisho hadi wa kwanza. Haleluya. Katika ufalme wa Mungu, wa kwanza atakuwa wa mwisho, na wa kwanza na wa mwisho atakuwa wa kwanza kupokea thawabu ya Bwana. Haleluya. Sababu Mungu si kama mwanadamu jinsi unavyofikiria. Hawezi kukulipa tofauti na mwingine. Uweje iweje, matendo yako kama ni mema utalipwa sawasawa na wachungaji, utalipwa sawasawa na waimbaji. Hakuna vile utaenda kubaguliwa mbinguni waambiwe wewe ulikuwa msikilizaji wa neno. Mbinguni hakuna msikilizaji wa neno. Mbinguni wanaingia wenye matendo mazuri. Hakuna yule ambaye atabaguliwa na Bwana. Haleluya. Basi akaanza kuwalipa, akaanza na wale wa mwisho, akawapatia dinari yao moja moja. Akaja wale wa saa 3 akawapa, wa saa 9 akawapatia, wa saa 6.
Hadi wale wa asubuhi. Basi wale wa asubuhi wakaanza kunung'unika, akasema, Bwana, singekuwa vyema sisi ambao tumejishughulisha sana siku nzima tuweze kupata zaidi ya wale ambao wameingia saa hii. Haleluya! Wacha nikusomee hapo. Unajua unaweza kufikiria Songa unasema maneno yake. Nataka tuone ndio ujue kwamba wewe ni mtu wa muhimu. Usijione kwamba umekaa kwa kiti. Nakwambia unaweza kuwa wa kwanza kuingia mbinguni kuliko wanapohubiri. Haleluya! Usione wanaohubiri wataingia mbinguni kimbele, wanaweza kukosa kuingia ama hata wawe wa mwisho kuingia, kwa sababu Mungu haangalii tunavyohubiri, bali anaangalia matendo tunayoyafanya. Haleluya! Hivyo wewe unaweza kuwa msikilizaji mzuri na mwisho wa siku ukawa wa kwanza kuingia mbinguni, kwa sababu umeitii sauti ya Mungu, na hivyo Mungu naye atakulipa sawasawa na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inapendeza kuwa nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Uko na raha, lakini hapo kwa malipo ya Bwana hakutakuwa na wivu. Wacha saa hii mwenzako akibarikiwa hapo, unaona sema ngo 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 ngo, amepata amepata. Wewe nakwambia hapo hapo hakuna upendeleo. Utawekewa mambo yako hapa waziwazi, waambiwe wewe sawasawa na jinsi ulivyokusanya ndivyo utalipwa, na huyu alikusanya hii ndivyo atalipwa, maana Mungu hana upendeleo. Haleluya! Wacha huku chini duniani utafanya inaitwa rigging. Unaweza fanya vizuri ukafanya rigging. Haleluya. Ukapokonywa yako ikapewa mwingine, kwa sababu inaitwa deal. Mbinguni hakuna deal. Ujue hiyo. Hakuna wale wanakaa kando kando akwambia unataka kupenya uende hapo nikupitishe na huku. Hakuna shortcuts. Hakuna hao watu hutawapata huko. Wacha saa hii ukienda huko ukifunga laini unakuta mtu anakuambia leta shilingi 50 kurukishe. Hurukishwi na mtu. Haleluya! Utaenda kwa haki yako mwenyewe. Haki yako itasimamishwa mbele yako. Jilaumu mwenyewe kwa yale uliyoweza kuyapanda. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unapanda, mavuno ni mbinguni. Haleluya. Kwa hivyo sifikiri kule utaenda kukutana na hawa wanakuambia lete 50. Hakuna malaika kule atakuja kukwambia lete 50 nikupitishe uende kwa Bwana. Haleluya. Mjue hivyo, maana mmezoea kuhonga huku chini nyinyi. Mnafikiri mkienda mbinguni mtaenda kuwahonga hao watu. Haleluya. Hakuna hongo mbinguni. Jinsi ulivyofanya ndivyo ilivyo. So unajua hata unaweza fanya masomo ukasikia ati mtu amebiwa nini yake, sijui imepewa nani, sijui ilikuja ikaenda kwa nani. Haleluya. Sio hivyo. Mujue hiyo. Nataka tuangalie hapo Mathayo mlango ule wa 20 hiyo. Ndio mjue vile Bwana anasema kwa wale ambao walianza kunung'unika, wewe mbona umewafanyia hivi? Haleluya. Mlango wa 20 nataka kuwasomea ndio mjue. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima wapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka na mnamo saa 3 akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mzabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnao saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka akakutana na wengine wamesimama akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, nendeni nanyi katika shamba la mzabibu.
Kuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia na wa mwisho hadi wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi ya hao, pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakisha kupokea wakanung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili tabu na hari za mchana kutwa. Naye akajibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kumpa huyu wa mwisho sawa sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho atakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia habari hizo? Hayo ndiyo maneno ambayo yaliletwa katika masikio ya makanisa, kwa sababu Mungu aliona yale yanayotendeka. Na katika makanisa saba ni kwamba kila kanisa ni wewe, si kwamba kanisa ni jengo. Haleluya. Alileta mifano ya watu saba ambao wanatembea ndani ya makanisa, tabia za Wakristo ambazo kila mtu ana tabia yake tofauti tofauti. Haleluya. Ndio maana huyu Yohana aliyaleta maneno hayo kinywani mwao kwamba wakati sasa umefika wa kwamba kila mtu sasa awe tayari kulipwa yale ambayo ameweza kuyapanda. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuangalia Wagalatia 6 mstari wa 7, tuangalie hapo. Wagalatia 6. Wagalatia 6 mstari ule wa 7 na 8. Biblia inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake atavuna, maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Haleluya. Hivyo ndivyo ambavyo itakuwa kwamba wewe ukienenda kwa mwili utarajie kwamba utapokea malipo ya mwili, na malipo ya mwili ni uharibifu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na yale ya rohoni ni kwamba ni uzima wa milele tele tele tukiwa ndani ya Kristo. Haleluya. Hivyo siku ya leo nataka kuambia hivi watu wa Mungu kwamba Yohana huyu alikuwa amefika mahali ya kwamba kila mtu yale anayoyafanya, umeisikia Injili, si kwamba unaanza kuisikia sasa. Ni mengi ambayo umeweza kukanywa na neno la Mungu, ni mengi ambayo umeweza kuambiwa kwamba uweze kuyaacha ili kwamba uwe sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini kwamba umeweza kujichagulia njia yako, hiyo imefika ni wakati ni wewe na Mungu kwamba uendeleze yale ambayo unaona ni sawa, kwa sababu katika yale matendo unayofanya utarajie utapata ujira wako wa haki. Bwana anarudi. Hivi tunaenda msimu wa kumpokea Kristo, siku ile ambayo inaitwa siku ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wakati ambao tukisoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa 2, Yohana Mtakatifu alisema kwamba watu wakatubu kwa maana ufalme wa Mungu unakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni wakati ambao tunatakikana tutengeneze nafsi zetu kwamba wakati ambapo siku ile inafika, sisi huu ni wakati wa kutubu ili tumpate Yesu Kristo kwamba aweze kushuka katika mioyo yetu akiwa amepata nafasi ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua tumebeba mizigo mingi, hatred, Na udhulumiaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwani unafikiri Yohana akiongea udhulumiaji, unafikiri hii ndio kipindi watu wanadhulumiana? Kuna watu hata wana vyama wa mama sasa hivi wanalia, wanadhulumiana sasa hivi. Haleluya! Wengine wanafunga mwaka wakilia wamedhulumiwa na wenzi wao waliotembea nao mwaka mzima, wakisema tuweke hii itakuja kutufaa. Sasa inaenda na watu wachache. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio msimu. Kuna watu wanalia hivi, nakwambia hivi. Kuna watu saa hii anasema mimi niliweka saa hii sina kitu. Bwana Yesu asifiwe. Zimeenda ama zililiwa na mwingine. Haleluya. Wadhulumiaji, mtalipwa sawasawa na udhulumiaji wenu. Hayo ndiyo mtakayopokea kwa Bwana. Haleluya. Na si kwamba wadhulumiaji, Yohana akawa anasema kule nje kuko na umbwa, kuko na wachawi, kuko na kila aina ya uchafu. Lakini aliyetaja nje, lakini hata ndani ya kanisa si wako. Bwana Yesu asifiwe. Umbwa wako tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza kukuuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umuonavyo sivyo alivyo. Utaumwa wewe. Haleluya. Utang'atwa na huyo ndugu unasema ni ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Utaumwa na dada yako. Wengi wanalia kwa sababu ya dada na ndugu. Haleluya. Wanasema nilikuthamini kama ndugu yangu, mbona umeniuma? Haleluya. Ndivyo ilivyo. Haleluya. Utaumwa na mbwa mwitu huko unasikia. Utaumwa hapo hapo. Haleluya. Yule unatembea naye yule ndiye atakuuma wewe. Haleluya. Hautaumwa na mwingine wewe. Haleluya. Hivyo ujue ya kwamba wakati Yohana Mbatizaji, yani huyu Yohana alipoyaweka maneno haya wazi, aliweza kujifungua na kusema ya kwamba sasa ni wakati ambao mtu ajichagulie. Nimekwambia siku ya leo ujichagulie. Ukitaka kuchafuka, chafuka sana. Haleluya. Ukitaka kuchafuka tu, ukitaka uchafu, fanya uchafu mpaka uchafuke zaidi ya vile ulivyo. Ukitaka kutakasika pia, takasika upate kutakasika ili uweze kutengeneza nafasi yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyo ndani ya moyo wako, hii ni hitimisho, ni mwisho wa unabii, na unabii umekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Sema unabii umekamilika, na nataka ukamilike kwa maisha yangu. Tu usikie tu alafu utoke hapo bure. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako akitoka atoke akiwa amebadilika kwa akili yake. Haleluya. Watu wa Mungu, maneno haya ni ya kutia moyo, na zaidi ya yote kila mtu ana chaguo lake katika ulimwengu. Mifano hii aliyoiweka Yohana ni dhahiri kwamba ni mambo ambayo tunapitana nayo, udhulumiaji na mambo mengi, hatred iko ndani yetu inatembea. Hivyo basi ni wakati wa watu wa Mungu kujiangalia. Maneno haya yaliletwa kwa makanisa, kwa watu wa Mungu waliokuwa wakitembea katika mahekalu. Yohana hakutumwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa ujumbe huu Yohana na kupatia ni wa kanisa, na uende ukawaambie, kwa sababu yale yanayoendelea ndani ya kanisa sio yale walioanza nayo. Kuna watu walianza vizuri kwa roho na sasa wanaenda kumaliza na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ni ujumbe wetu sisi ambao tunajiita watu wa kanisa, ambao kila Jumapili tuko katika nyumba ya Bwana tukija kumsifu Mungu, kwamba maneno haya yawe ni part of our life, yakatubadilishe na tujichunguze, ili kwamba kile kilichonenwa katika unabii huu kiweze kutendeka kwa wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo itakavyotendeka na hakuna zaidi ya hiyo. Usi expect kutendewa zaidi na Mungu kwa vile ambavyo wewe hukuweza kutenda yale anayotaka. Sawa sawa na matendo yako. Haleluya. Mungu si mwanadamu. Nataka uchukue hii. Mungu si mwanadamu. Na Mungu hafananishwi na kulinganishwa na mwanadamu. Hivyo wewe ukiwa unajua kwamba umeamua kumfuata Mungu, ni urekebishe njia zako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo peke yake, si zaidi ya nyingine. Hakuna upendeleo mbinguni, nimewaambia. Hakuna vile ambavyo utaona kwamba Utaangaliwa kwa sura. Haleluya. Kuna watu utawapata ni wadhalimu hapa, lakini ni wachafu machoni kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utamwangalia kwa nje ni mzuri, lakini usilolijua huyo mtu amechafuka zaidi ya vile unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe mwanadamu unaangalia kwa mtazamo wa nje, lakini Mungu anatazama mambo ya ndani zaidi ya vile tunavyojiona. Kuna watu hubadilisha hata sauti. Sauti zingine tunazosema kwamba si zetu. Kampate mtu anaongea hiyo sauti yake, ndio utajua kumbe oh, huyu mtu ana sauti mbili bwana. Haleluya. Ana sauti ya church na sauti ya mtaani. Haleluya. Huyo huyo mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ana tabia za hapa na tabia za kule. Anavyojifanya ananyenyekea hapa, sivyo vile anavyokaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujue ya kwamba watu hao tuko nao na sisi wenyewe ndivyo tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tulivyo sisi. Tunatazama nje tu. Haleluya. Tunamwangalia, huyu anafaa, lakini machoni kwa Bwana hafai kabisa. Haleluya. Bwana akimwanika tu utasema why, kumbe ndani ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo mjue ya kwamba wapendwa kwa Mungu, tuache kuenenda ukawaida katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke kwa ukawaida wetu wa kale. Kama basi ulikuwa ukitembea kwa njia ya ukawaida, ukaona kwamba mahali ya kanisa ni kuja tu na kurudi, na kuomba badilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vile unavyofanya mdomo wako hapa mzuri, fanye mzuri mpaka huko nje. Tengeneza peremende hapa, tembea nayo huko. Bwana Yesu asifiwe. Si hapa ni peremende, kule ni pilipili. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu hapa hata community imewakataa, ama mjajua hivyo? Community wenyewe wamekutapika, wamesema huyu mtu si mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ama naongea urongo? Ukiwa mzuri ndani ya kanisa, kuwa mzuri hata huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Pendeza wanadamu, pendeza Mungu. Haleluya. Hivyo ndivyo inavyomfaa Mungu. Ina maana gani sisi, wewe ukija kanisani unakuwa, lakini community imekukataa. Ukienda kuulizia huyu ndugu, nataka dada, unaambiwa dada gani? Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kuuliza dada gani? Unasema dada fulani, dada fulani. Kuna dada kweli katika nyumba hii? Haleluya. Ndugu yuko hapa, unasikia hakuna ndugu hapa. Hakuna ndugu. Kwani kuna ndugu hii nyumba? Kuna ndugu. Haleluya. Kuwa ndugu hata huko nje, kuwa dada hata huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe dada kanisani tu, tunataka hiyo dada ndugu ijulikane kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo Yesu alivyotaka watu wa Mungu watembee, kwamba alikuja kutupatia power tuweze kuwatangaza injili yake huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huruma na kwa sababu ya ulinzi na kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana umeachilia katikati yetu. Na sasa Mungu tunakurudishia sifa na shukrani tele. We Mungu utabaki kuabudiwa, utabaki kuinuliwa. Maneno hayo nabii Mungu acha kapate kibali maishani mwetu. Kwa yote Mungu kapate kujitukuza, na kila mmoja Bwana ukamtendee sawasawa na matendo yako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.